Mamana, nimepita kwa mzee Juma pale.
Mhm. Mhm.
Ah, tumekorofishana naye, yale mambo yakawa ni mengi mengi.
Nini tena?
Ah, sana mambo ya ajabu bana.
Umefanyaje tena?
Yaani amepitisha ng'ombe zake kwenye shamba langu lile la pale chini pale tunapolimaga ile michikichi. Sikapitisha mama ng'ombe karudia yale mambo yake.
Karudia. Eh.
Eh. Karudia.
Kwa kweli.
Eh.
Hai kazidi sasa.
Ah, tena naye kwanza kwa sababu sitaki hata kumuongelea.
Wewe muache tu sasa hivi kuangalia tu kikubwa maisha.
Waga nikikaa nikakuangalia hivi, najikutaga nakumbuka mbali sana.
Mhm. Mbali wapi?
Mbali. Ah, kipindi kile nakufukuziaga.
Kule kwenye mwembe.
Hapo hapo umemaliza.
Mhm.
Hapo hapo. Ile kipindi tunakutana kwenye ile baa ile ya nani, ya mzee nani ule? Ya mzee Juma.
Ehe.
Kile kipindi kwa kuna kale kasongi, kwa kanapigaga kale kwa kanaitwa
Kalikuwa kanaitwa ka.
Amigo.
Ehe.
Amigo nimekumbuka. Ndio ile kwa kanaimbagwa. Wanaanzakaje? Wanaanzaga ile kwamba nikumbushe basi mke wangu.
Onyesha.
Majirani na rafiki tulishakukanya sana.
Tilili, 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 tilili.
Amigo, heshimu baba na mama nyumbani, na wakwe zako uwape heshima, shemeji zako pia waheshimu.
Eh, unajua kucheza hiyo?
Ah, tukawa si ndio hiyo ilikufanya unanipenda wewe?
Wacha
Sina unajua pale kwenye lile tulikuwa tunashindana shogo kipindi kile, sinicheza vizuri ukanielewa.
eh.
Ah, umesahau wapi?
Eh.
Alafu sasa nimekumbuka kitu kimoja kwenye swala la mazao ya sasa hivi.
Mhm. Mm. Haya, mwaka huu tumefeli.
Yaani tumerudi nyuma. Tumerudi nyuma mamangu.
Hamna kabisa.
Tumerudi nyuma.
Ila pale mjini wanauza mbolea nzuri pale kama. Yuko Waarabu kule nimesikia anatangaza kwenye redio.
Nilisikia hiyo issue.
Mhm.
Itabidi nifuatilie mbolea. Tunaona hata kilo 50 mke wangu. Na sisi kilimo ambacho tutakilima hapa kiwe cha tofauti.
Kweli. Mm.
Na sisi tupate mazao bana. Mbona familia yetu isije ikawa na njaa njaa?
Kweli, si unajua tena mtoto yuko chuo.
Unajua sasa namtegemea sana kijana wangu.
Mhm.
Yaani katika vijana ambao nawategemea, watoto wangu.
Mm. Mm.
Namtegemea kijana wangu.
Kweli. Yaani ile mtoto kwa kweli anajitahidi kusoma.
Wewe ni simba, wewe ni simba.
Eh.
Yaani ananifuata mimi.
Atatusaidia
Na kasimu kako.
Nani tena?
Nani?
Wa chuo.
Hey, asemu. Asemu.
Halo. Ma, habari za huko kijana wangu? Safi. Ni nzuri.
Mama.
Mm. Habari za mjini?
Mama tu mama. Sasa sisi tunakaribia kuja likizo.
Mhm.
Ila naomba mniangalie mazingira kwa sababu nakuwa kijijini hapo nyumbani.
Eh, sawa.
Eh.
Kwa hiyo mtakuja ngapi?
Watu kama 6, 5 hivi.
Ah, karibu sana wanangu.
Hamna shida mama. Angalia tu mazingira mazuri tu kwa ajili ya wageni kufikia.
Eh, sisi. Aya, mtatukuta sisi.
Haya.
Babako huyu hapa, ongea naye.
Hey, mwanangu.
Inshallah.
Malaba, ujambo kijana wangu?
Jambo, zako nyumbani?
Salama, za uko shule?
Aisha huko shule ya mchango.
Baba, simba wangu unapambana baba.
Unajua mzee wangu maisha ya kesho haya tulioamua kuchagua na mnatuambia tumwache elimu ya
Huyo huyo. Yani mchunge elimu asikuache mwanangu ase. Ndio nakutegemea.
Tupe mazingira mazuri ya kielimu.
Ni kweli mwanangu, ni kweli kabisa.
Sasa mzee wangu tunapitia kuja nyumbani na
Unakuja na marafiki zako?
naenda kwa ajili ya likizo pia na sehemu hii.
Baba, haina shida. Haina shida mwanangu, anakuja mwanangu.
Mazingira mazuri kwa ajili ya kufikia hata wageni wangu.
Umemaliza mwanangu, umemaliza simba wangu na kutegemea baba, umemaliza.
Sasa
Haya, huyu hapa mamako. Anakuja mwanangu.
sana.
Njoo baba, njoo.
Haya, karibu sana.
Sasa mke wangu, yani kilichopo sasa hivi hapa, naomba niondoke niende kwa mzee Hamisi.
Be. Mm. Kweli.
Ehe, nikaandae kale kama unajua mwanangu, nisije nikamwangusha, nisije nikamwaibisha.
Ehe, nenda sasa na mimi nikapata yale mampunga.
Mimi yani amna, ngoja niende kwanza.
Haya.
Kwa mwanangu hapa anaenda.
Sawa.
Bana sisi tumechoka bana ndugu yangu.
Usichoke basi wanangu. Unajua nyewe, mbona mimi kwenu nilikuwa mbona mimi kwenu nilikuwa sisimani wanangu.
Pale mwanangu tumetembea kwanza unaona kama ukiapita Huku ni huku.
Njoo twende babu, ni wapi? Ni huku ni wanangu. Sio tumefika, ona ki mbali wanangu. Mbona mnakuwa kama hivi mnakata tamaa tena? Kwa muda sio mrefu tu tunakaribia maskani. Japo kwa kuna distance kidogo ila tutafika.
Hivi wewe bana Kapoli wewe. Hivi na huku hivi ni Tanzania.
Sasa jameni, kama kwa zote Tanzania tunazungumzia una nani wake wangu?
Wastakafurahi wewe.
Au tumevuka mipaka? Mbona mimi sijawahi
Ah, wewe sisi bana tumechoka.
Sasa wanangu huko mnaenda wapi? Sisi tunakatishia hapa wazee.
Sasa wewe unatupeleka peleka tu yani.
Sasa tunapeleka peleka tunaingilia hapa, tumefika nyumbani. Mbona mnakuwa hivyo? Hata kama tumetembea sana, sio kivu, msikatie tamaa. Mimi ni wanetu wanangu.
Baadaye na huko baadaye patakuwa town.
Kwa hiyo kabisa bwana Kapoli wewe ndio ulikozaliwa wewe.
Au ndo mchicho? Au ndo mchicho uliapa kama
Ah, bwana Kapoli.
Sasa nataka nipakane nyumbani.
Ah, nimeelewa kwa ni kwa nini wewe
Wanasema mkataa kwao, mkataa kwao, mkataa kwao ni mtumwa.
ni mtumwa. Hamna.
Nyumbani kwetu ndo hapa tumefika hivi.
Ni hapa yani.
Hapa ndo nyumbani hapa.
Sema unajua kuchoka kwa jamani.
Kuchoka kwa ni muhimu. Ndo.
Ndio mwanangu mbali kinyama yani. Sasa mimi si town mzee. Mimi si town.
Mama.
Mwanangu wao. Wao mwanangu wao.
Salama kabisa.
Dada.
Mzima huko. Aisee.
Si dada.
Karibu.
Si dada. Tujakosea. Shikamoo mama.
Marhaba.
Jamani ni dada kweli?
Marhaba.
Ona dada jamani.
Karibu wanangu. Za shule.
Jamani, karibuni sana wenzangu.
Karibuni. Karibuni.
Karibuni sana.
Asante mama.
Karibu sana.
Mdogo wangu jambo.
Jambo.
Mama.
Lete begi nikusaidie. Karibuni hapa. Naitwa Anastasia.
Wewe
Kuja nini wenzetu.
Oh, jamani karibuni.
Karibuni jamani. Karibu sana.
Karibuni sana jamani. Kama hapa ndo maskani. Huyu mama wangu, huyu mdogo wangu.
Au sio?
Sasa mama. Asante sana.
Za shuleni.
Salama tumeshafika.
Chuo.
Mama, jamani. Vipi jamani, ambaye ana kitu takaye.
Karibuni.
Aisee mbali mwanangu.
Bwana Gege.
Eh?
Karibu hapa kaka.
Sawa kaka. Hamna shida kabisa.
Huku sogea.
Unakaa tena wapi?
Sogea huku.
Ah.
Hapa kaka.
Unajua?
Mwanangu.
Asante mama, asante mama.
Asante.
Shuleni.
I see.
Nzuri.
Kabisa yangu ina shida.
Wazima kabisa.
Habari za shule nzuri.
Ninasoma inaendelea vizuri.
Safi. Mbona mtandao kama haushiki mwanangu?
Mtandao na mimi naona kozi yangu.
Huko mtandao haushiki ni mbaya ule.
Mtandao wa shida huko.
Mama.
Abe mwanangu.
Mbona mzee sijamuona mpaka sasa hivi? Maana na kwa sababu tulikuwa tushampa taarifa kwamba nikajua labda nitakuta wote mwandae mazingira kwa ajili ya
Mzee ametoka kidogo ila sio muda mrefu atakuwa amefika hapa.
Atakuwa ameshafika.
Ana, letee maji mama.
Abe. Haya.
Ni maji si yanakuja mmeshaagiza. Mbona mnakuwa kama nanili
Bwana shemeji, bwana kaka na wewe. Leta basi dada.
tena?
Leta.
Maji mmeshawaambia maji hapa
Kalete hapa hivi. Hapa hivi.
tena.
Haya hapa.
Baba yenu ile pale amefika.
Mzee.
Mwanangu hao. Marhaba, jambo. Baba, aisee mwanangu huyo. Mwanangu nilikuwa nimekukumbuka sana mwanangu.
Mwenyewe kwa mimi sana.
Simba, umekuja.
Sasa nimekuja mzee wangu.
Karibu sana hapa kijijini. Jamani, jamani, karibuni sana vijana wangu. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana. Marhaba, jambo. Marhaba, jambo kabisa. Kiti.
Simba.
Hapana, mimi
Simba.
vijana wangu, ngoja naongea na mama yenu kwanza. Njoo. Tumepata wageni. Tumepata wageni. Sasa kama tulivyoongea ile siku.
Mzee Kapoli, tufanyie basi hata mazingira ya maji kidogo.
Mwanangu, unajua ndo tumefika sasa hivi.
Safari ndefu tumetokea mbali au vipi babu?
Ya kuoga.
Tupate hata maji.
Ah, bana yani mnawaza kuoga kabla mwaze msosi.
Ah, wewe na wewe na watu tumetokea mbali,
Kuku wengi hapa.
Nisikilizeni.
gari imetufikia mbali, tumetembea kwa miguu.
Mimi si ndo mwenyeji wenu.
Abe mume wangu.
Sasa kilichopo sasa hivi, ngoja vijana niwaage, halafu niende wapi?
Mzee Hamisi.
Ah,
Nikachukua yule mbuzi, unajua tena. Alafu tunaonekana kama vitu tunawatenga tuondoke twende.
Haya.
Ah, vijana wangu. Kapoli. Njoo mara moja. Sasa sikiliza. Wageni utaelekeza pa kulala. Ehe, mambo yote yatakaa sawa. Mimi nataka niende kwa mzee Hamisi, nimemwaga mama yako. Kuna kitu ambacho naenda kukifanya. Unaelewana eh? Vijana wangu nakuja. Sichelewi. Na furaha.
Fanya maelekezo kwa sababu tukaoge watu.
Nimwambia mzee. Tunafuata utaratibu tu.
Ana.
Tuna muda sasa hivi tumekaa tu hapa.
Halo. Ah, ndo umefika hapo. Sasa unasikia? Sisi tumeshafika hapa nyumbani hapa. Sasa subiri nitakupata hapo. Yaani muda sio mrefu nakupata. Unajua tena mama. Yaani wewe piga moyo konde hata kama dakika 5 hivi nafika mazingira hayo. Sawa? Hicho kapiga simu.
Anapiga simu.
Amesema amefika ubao wa Sunge kwa muda. Yaani sio mbali na hapa.
Pale shuleni pale.
Pale kibao cha kuingia shuleni pale ndo amefika. Sasa nataka tumfuate.
Twende sasa. Fanya haraka haraka sababu sasa hivi mbona umeboeka kweli.
Wangu swali. Mimi mwenyewe naelewa dundo lile.
Haina noma.
Wenzetu.
Twende.
Salama salama bwana kaka.
Mbona mapema Kabisa.
Kumekucha bwana kaka.
Ah, vizuri.
Mungu mwema bwana.
Mungu mwema. Ah, sisi tumekucha wanangu.
Ndio.
Nataka tuingie shamba.
Sawa, lakini kumekucha hapa, lakini changamoto maji. Maji yani nimegusa ndoo lakini empty mzee.
Sasa jamaa wangu mimi naona muda umeniacha. Si unajua nimechelewa kuamka leo. Jana sherehe nikatia, si ndio?
Ndio.
Mimi nikuonyeshe sehemu ya kwenda kuchota maji, kuchota maji.
Basi fanya hivi bwana kaka, unajua mimi ni mgeni wako. Fanya hivi, nipeleke hata mazingira ya kisima pale, mimi nitarudi mwenyewe.
Uko mbali na nakoenda. Sasa wewe ni kudirect tu mimi niingie shamba. Au kama utojali niongeze jembe la pili humu ndani ili twende pamoja kwa limi, alafu tukirudi kutoka shamba tunarudi kuchota maji au vipi? Hilo unalionaje?
Basi haina noma bwana kaka, nitajua nafanyaje sasa.
Unajua unafanyaje? Basi hamna noma. Wewe na siku njema bwana kaka.
Poa poa.
Hapo. Tena mjini hapo.
Mtu kumchagua, macho nayo yanajua tu kuchagua. Moyo moyo humsukuma mtu kuchagua, macho macho yanajua tu kuchagua. Baby, I wish, I wish, I wish, mami. Honey, I wish, I wish, I wish, mami. So beautiful, toto la Kichaga, la Kihaya. So beautiful, kachanganya Usukuma, Unyamwezi. So beautiful, toto la Kichaga, la Kihaya. So beautiful.
Mzee, samahani.
Bila samahani.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante. Samahani mzee wangu, nilikuwa naulizia maeneo ya kisima kilipo.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea kwenye familia ya mzee Abeli pale.
Visima viko vingi.
Ndio.
Ila kuna kisima hicho hapo wanachota maji ya kunywa.
Kile pale kile.
Kile pale karibu na bomba.
Ah, nishafika kumbe.
Kisima.
Ndio.
Utaingia utachota maji.
Basi sawa. Basi haina noma mzee, shukrani sana.
Haya, hamna shida.
Poa poa, pamoja sana mzee.
Haya, haya.
Wewe kaka wewe. Vipi na mindala kwenye kisima cha kijiji?
Samahani sister.
Samani yako inanisaidia nini mimi? Hujui sheria za hapo na ndala zako zina thamani gani? Hem, pisha huko kavua hizo ndala. Ya, kuchafuana tu.
Naweza nikakusaidia kidogo?
Naweza kaka.
Naomba nikusaidie.
Naweza.
Naomba nikusaidie.
Hivi wewe kaka vipi?
Safi, naomba nikusaidie. Jamani, uko poa kwanza?
Niko poa.
Samahani, naweza nikafahamu jina lako?
Ili iweje?
Tufahamiane tu.
Haina umuhimu. Nisaidie kuchota kama huwezi pisha nichote mwenyewe.
Ah, basi naomba nikusaidie. Najua samahani, mimi nimeingia hapa na ndala, sikuwa najua.
Kumbe mwenyeji wako hakukuelekeza.
Mimi ni mgeni.
Amenielekeza tu kisimani lakini sheria na nini sikuelewa.
Ndio hivyo sasa nishakwambia chota haraka haraka natakiwa niwahi.
Basi poa. Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Isabela.
Isabela. Ni mwenyeji hapa kijijini?
Eh, ni mwenyeji.
Ah. Samahani basi nilikuwa nataka kama utojali nipatie hata dakika 2 tuweze kuongea.
Sina muda wa kuzungumza.
Sikia basi sister.
Eh, kaka sijakuomba naweza.
Sister. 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 Sister samahani. Nisaidie basi hata namba yako ya simu.
Kaka nimekwambia sina simu.
Sikia, nisaidie basi hata dada yako.
Eh.
Unajua mawasiliano yani kitu cha.
Kwetu niko peke yangu.
Sikia sasa, sikia. Nisaidie basi hata unielekeze basi unapopatikana.
Wewe kaka nimekwambia mimi sina simu, wewe unipishe niende bana, natakiwa nipeleke maji.
Sikia, sikia basi, sio mkali hivyo. Nisaidie basi unielekeze hata mazingira ya nyumbani.
Pale mbele.
Sikia, sikia, sikia.
Hebu nipishe niende.
Nisaidie basi hata unapokaa ili niweze kuelewa.